Rasmi mbele yako ni washiriki wa mafunzo ya tuko na mdau ambaye ni CRS, lakini wakiwa wanatekeleza mradi wa kuimarisha uwezo wa mashirika ya masista katika kutekeleza malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, na wao ndio wawezeshaji wa haya mafunzo. Tuko na CHW, tuko na maafisa maendeleo, tuko na CHW coordinator, naomba tuko pia na masista ambao ndo pia ni partners katika utekelezaji wa huu mradi.
Na kwa kuanzia, kwa nini tumekusanyika hapa, ningependa tu kwa kifupi niseme mradi ukoje na nani anafanya na tunafanya kwenye maeneo gani. Ni mradi kama alivyosema afisa kwamba ni mradi wa kuimarisha mashirika ya masista katika kutekeleza masuala mazima ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto chini ya miaka 5. Tunafahamu kabisa kwamba serikali ilianzisha huu mpango jumuishi mnamo mwaka 2021 kuhakikisha kwamba watoto wanaweza kulelewa katika zile nyanja tano ili kuweza kufikia ukuaji wake timilifu. Kwa hiyo sisi kama wadau ambao tunasaidia serikali katika kutekeleza hizi shughuli tunashiriki pia katika kufanya huo mpango uweze kuwa endelevu. Na kwa upande wa CRS tumefanya kazi Chunya kwa takriban huu mwaka wa 4 sasa. Tulianza na mradi wa awali ambao wenyewe unasema kuimarisha mifumo ya kiimani katika kutekeleza masuala mazima ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Kwa hiyo tuko tunafanya na ile mifumo ya kiimani, zile nyanja nne za dini ambazo tunazifanyia kazi hapo Tanzania. Lakini sasa baadaye mfadhili wetu ambaye ndio anafadhili mradi wa kwanza na huu wa pili akaona atanue wigo wa kuweza kuwezesha haya masuala. Ndio akaja sasa na wazo kwamba tuje tuwajumuishe pia masista kama masista tuweze kufanya nao kazi kwenye swala zima la nini la malezi. Kwa hiyo ni mradi ambao tumeanza Julai 2025 mwaka huu na utaenda mpaka Novemba 2027, takriban miaka miwili na nusu hivi kama sijakosea sana sana. Na kwa Chunya utafanyika katika hizo kata mbili kama ilivyosemwa, kata ya Itewe na kata ya Chokaa, kwa vijiji vinne, kijiji cha Sinjilili, Chunya Mjini, Kibaoni, lakini pia na Chokaa. Walengwa hasa wa mradi ni wamama wajawazito na wazazi ama walezi wa watoto chini ya miaka 5, pasipo kusahau akina baba. Kwa hiyo ndio kwa kifupi tu kuhusu mradi. Ni mradi ambao utatekelezwa na shirika la masista ambao wanaitwa Malkia wa Mitume, lakini kwa kushirikiana na CRS chini ya ufadhili wa Conrad Hilton Foundation. Kwa hiyo kwa kifupi ni hayo, na lengo hasa la kusanyika hapa kwa siku ya leo ambao tutakaa kwa siku 5 ni kuhakikisha kwamba tunawajengea uwezo CHWs ambao ndio watekelezaji wakubwa kwenye jamii zetu. Tunawajengea uwezo kwenye masuala ya malezi na makuzi ili sasa waweze kwenda kusaidia kuelimisha zile jamii kule chini na kuweza kuleta mabadiliko, lakini mwisho wa siku kuona kwamba ule mpango ambao serikali imeuanzisha basi kama wadau tunaweza kusupport kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kwa kifupi naweza nikasema ni hayo kuhusu mradi na kuhusu lengo hasa la kukutana hapa kwa hizi siku 5.
Mgeni rasmi, sisi tuko kwenye huu mradi tukishirikiana na Catholic Relief Service ambayo ni CRS kwa ufadhili wa Hilton Foundation kama alivyoeleza mjumbe aliyepita. Sisi tumeona tufanye huu mradi katika wilaya hii ya Chunya. Tumevutwa sana, tumeona kuna uhitaji na tuko tayari kufanya huu mradi, na kama masista sisi ni mara ya kwanza kufanya huu mradi, na tunaomba sana ushirikiano wako na watu wako ili tuwe pamoja, tufanye vizuri, tuokoe watoto wetu ambao wanaangamia, wengine hawana msaada. Kwa hiyo tuko tayari, tunaomba tu ushirikiano pamoja nawe na watu wako. Asante sana.
Jukumu kubwa mliolibeba leo naliona ni kubwa sana na ni muhimu kulizingatia ili twende katika kumlinda mtoto, kwa sababu wanasema samaki mkunje angali mtoto. Ina maana ulinzi wa mtoto kama hautakuwa mzuri, basi hatutakuwa na taifa la kesho, kwa sababu watoto ndio taifa letu la kesho, na hawa ndio watabeba maadili kutoka mwanzoni ambao watakuwa nayo. Kwa wakikosa maadili ya makuzi na malezi bora, itakuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini ningependa kuwashukuru pia Uchache wenu, lakini najua kazi kubwa mnayofanya watu wa CHW ambao tuseme kwa jina rahisi wanapenda kuwaita wa afya, si ndio? Kwamba wahudumu wa afya ngazi ya jamii, si ndio? Serikali imewatambua, Wizara ya Afya imewatambua. Kwa hiyo msije mkaingia unyonge, sisi tunawategemea. Ninyi ni jeshi kubwa sana kwenye upande wa jamii kwa masuala yote ya afya. Kwa mnapotembea, tembeeni kifua mbele, mkae mkijijua tunawategemea. Kuna mambo mengi yanatokea kwenye jamii ambayo mnapaswa kwenda kuyaibua, lakini licha kuyaibua, lakini pia mnakuwa ni kama wataalamu ambao wanatuonyesha njia, kwa sababu saa nyingine katika jamii huko ndani hata sisi ni wataalamu, lakini hatujui maeneo mengi kama wao wanavyojua, kwa sababu wanaishi kwenye jamii. Kwa mafunzo haya ni muhimu sana, yanayolenga kumsaidia na kumlinda mtoto. Yapo mdau kama alivyosema kuanzia miaka 5 na kushuka chini, lakini najua malezi haya ni kuanzia 0 mpaka miaka 8, kwa sababu kipindi hicho mtoto ndio anapoweza kuweka kumbukumbu halisi ya matukio gani yanatokea katika maisha yake. Wewe ukimlea vizuri, ukamlea kiimani, ukamlea kimaadili, tutakuwa na taifa la kesho ambalo litakuwa taifa zuri lenye maadili, lenye afya. Kwa kama alivyosema mdau hapa, nadhani amezungumza mambo yote. Mimi leo kazi yangu kuja ni kuwafungulia haya mafunzo ambayo ni mafunzo muhimu sana, ni mafunzo ambayo mngehitaji kuyapata ili mkayafanyie kazi. Ni mradi mzuri sana, nimefarijika kwa sababu watoto wanahitaji sana msaada kutoka kwetu. Watoto ni malaika, na unapoona mtoto anapata shida, kama wewe ulijaliwa mtoto, kumbuka maumivu uliokuwa nayo kwa ajili ya mwanao ambaye yuko nyumbani. Basi hao wengine ni vile vile, kama wewe ni mlezi, mzazi, ni vile vile unavyopata maumivu na uweze kuvaa viatu vya wazazi ambao wanakosa hizi fursa. Kwa ni muhimu sana, na kama ilivyokuwa imelenga katika maeneo matano. Haya maeneo matano mkayazingatie: maeneo ya afya, lishe, ulinzi na usalama wa mtoto, lakini vile vile fursa za awali za kujifunza kwa mtoto, lakini malezi yenye mwitikio ni kitu muhimu sana. Haya maeneo matano ukiyazingatia, basi utapata kizazi kilichokuwa bora baadaye ya kuweza kupata huduma za afya kama chanjo na zingine, ili aweze kukua na kulindwa na maradhi mbalimbali, kwa sababu leo kwenye jamii wengine hawajaelewa umuhimu wa chanjo, kwa sababu chanjo ndio afya, na sisi wote tumechanjwa chanjo, na ukizingatia zile chanjo, wengine wanazitafsiri vibaya, wakidhani chanjo inaua, lakini sisi bila chanjo leo tusingefika hapa, kwa sababu ni chanjo zenye kutukinga na maradhi mbali mbali, na ndio maana leo tumekuwa na afya iliyokuwa bora. Lakini swala la lishe ni swala la mtambuka, kwa sababu lishe ndio inatufanya leo tuweze kutengeneza marubani, tuweze kutengeneza marais, tuweze kutengeneza wanasiasa bora, tuweze kutengeneza wanasayansi, wanafunzi ambao wataweza kusoma darasani wakiwa na uelewa mkubwa kwa sababu ya lishe. Kwa lishe ni swala mtambuka, ni swala ambalo linapita sehemu kubwa sana katika maisha yetu jamii, katika jamii. Kwa hiyo mkilibeba ili swala la lishe mkaweza kuliaddress vizuri kwenye jamii, hata sio kwenye jamii, jamii hata ya kwako wewe unayekuzunguka, ni familia yako, ni ndugu zako. Kwa swala la lishe itakuwa ni muhimu sana. Lakini ulinzi na usalama wa mtoto ni haki yako. Mtoto huwa hajui chochote, anapokuwa anahitaji msaada, anahitaji kulindwa kwa ajili ya usalama wake. Mfano tu tunaona watoto saa zingine barabarani kwa bahati mbaya wanagongwa kwa sababu ukomavu hata wa akili hawana, kwamba hapa ni vuke inaniruhusu, hapa ni zebra inaniruhusu. Kwa hiyo ni swala zito sana katika mafunzo haya, yamebeba, yamesheheni maisha ya mtoto, ambayo tukiangalia na sisi pia tulikuwa watoto miaka ya nyuma, asili yetu ni kama wao. Leo tusingelindwa tusingefika hapa. Kwa ina maana, kwa nini wao tushindwe kuwalinda? Mtoto hajaanza kutekeleza zile dhambi kama mtu mwingine, ni malaika, ni watu wa kuwaangalia na kuwaandaa kisaikolojia. Tukishindwa kuwalinda ni kazi kubwa sana. Watoto wanapitia matatizo mengi sana ya ukatili wa kijinsia.
Aidha kutoka kwa wazazi ambao sio wazazi wao, aidha kutoka kwa wafanyakazi wanaowalea, aidha kutoka hata kwa walimu. Kwa ni swala ambalo zito. Unaporudi mzazi lazima ukae na mtoto ujue usalama wake huko alikotoka, ana nini kinachomsibu. Kwa hiyo lazima mzazi au mlezi ujenge urafiki na mtoto ili aweze kukwambia mengi yanayomkuta kuliko mzazi anaogopeka na mtoto kama simba amepita. Si dalili nzuri na si ishara nzuri. Kwa hizi zote hizi component zote ambazo nimezizungumza hapa ndio mnazozifanyia kazi na ndio mtakavyojifunza. Kwa hiyo ningeomba mzingatie sana mafunzo haya, ni muhimu. Mtakaa hapa kwa hizo siku walizozitaja, basi mkitoka nyie mkawe mabalozi kwa kila jamii inayowazunguka. Hata kwa wale ambao hawajapata hiyo nafasi, basi mkawafundishe kwamba safari sasa hivi tuna utaratibu huu kwenye malezi na makuzi ya mtoto. Kwa hiyo ni elimu moja kubwa sana. Mdau, ni kushukuru kwa mnachokifanya. Mimi nimeki acknowledge, nimekikubali na niwatakie kila laheri katika mafunzo yenu. Basi nitamke kwamba nimefungua mafunzo yenu na niwatakie kila laheri.
Nimejifunza kunyumbulika, yaani ninavyoenda kwenye jamii kule naweza nikakutana na watu mbalimbali. Alafu pia kufikisha ujumbe, mimi navyoutoa, navyofikisha kwa yule mtu na yule atakavyofikisha kwenye jamii. Ndio nilichojifunza mimi kwamba unaweza ukafika tofauti au mapokeo yakawa tofauti.
Sisi tunaenda kufanya kazi na watoto, kwa hiyo takiwa tuwe makini sana na wale watoto, namna ya kumsikiliza na kutambua anahitaji nini.
Baada ya kufanya zoezi hili, tumejifunza kwamba katika jamii sisi kama sisi jamii tunaweza kukutana na watu ambao ni mgumu hajui kuongea. Kwa zoezi hili ndio safari ya kuongea nao.
Endelea kutufuatilia kupitia YouTube ambako tunapatikana kwa Chunya DC Online. Website ama tovuti tunapatikana kwa www.chunyadc.go.tz, lakini Instagram tunapatikana chunya_official.